Profesa Peter Anyang' Nyong'o kuwasaidia kupata kipande cha ardhi na kumwajiri mke kama mwalimu wa chekechea mtawalia ili wajimudu. Josephat Kivuli na mkewe Pamela wameishi pamoja na wakajaaliwa watoto wawili, japo hawana uwezo wa kuona, ila dhiki na masaibu wanayopitia kuu yanatishia uwezo wao wa kulea watoto vilivyo. Bramwell Bwire anatueleza kwenye makala haya maalum.
Ni mwendo wa saa 9 jioni ninapowasili katika kijiji cha Arito, eneo bunge la Nyakach. Ninavutiwa na mwanaume mmoja ambaye anang'ang'ana kuwasha jiko. Ninataka kubaini iwapo anahitaji msaada. Hapa ninafahamu kuwa nimewasili ninapokwenda. Mzee huyu baada ya kung'ang'ana anafaulu kuwasha kiberiti. Huyu ni Josephat Kivuli, mwanaume wa miaka 46 na baba ya watoto wawili. Yeye na mkewe Pamela Kivuli wote hawana uwezo wa kuona. Ninaketi na Pamela Kivuli kwanza kufahamu hadithi yake.
Tulizaliwa huku watoto watatu, kisha akaja akaolewa Nyakach. Tukakuwa hapa mpaka wakati huu. Sasa hapa Nyakach ndo nimelelewa na baba ambaye mama alikuwa anaishi na yeye.
Kabla ya kumaliza masomo, Pamela ananieleza kwamba mamake na nduguze waliamua kuuza shamba lao kule Nyakach na kurudi Muhoroni, ila yeye alikata kauli kubaki Nyakach alipohisi anaeleweka vizuri.
Kufika 2019 mama akauza shamba, yeye na ndugu yangu akasema sisi tunarudi kule mlikozaliwa. Nikamwambia mimi sirudi huko, nimezoea Nyakach, nimelelewa Nyakach, watu wa Nyakach wananielewa. Hata kukitokea nafasi ya kazi fulani kunipata ni rahisi, siwezi enda Muhoroni.
Hali yake Pamela imekuwa ngumu kiwango cha yeye kufikiri kujitoa uhai. Akimaliza kidato cha 4 alibakwa na kupata ujauzito ambao alijifungua mtoto msichana, sasa ana miaka 10. Muhisani alimpeleka kwenye chuo cha Anuai ambako alipokea mafunzo na kuhitimu kama mwalimu wa chekechea, japo kupata ajira imekuwa changamoto.
Nikaongea na mama yangu fulani alikuwa na private school, akaniambia nataka uende college. Nikamwambia mimi sikupata grade nzuri kwa vile nilitolewa Thika High School for the Blind nikarejeshwa Ahero mahali nilikuwa nasoma na hao watu wanaona. Akaniambia hapana, na hiyo grade yako unaweza enda ufanye ECDE, ufunze watoto wa chekechea. Nikakubali, nikaingia college inaitwa Great Ramogi and Modern Education Complex Center pale Katito. Nikajoin. Mimi peke yangu nilikuwa mtu haoni.
Hapa tunamleta sasa mumewe Josephat Kivuli. Yeye alizaliwa Vihiga ila hajawa na sehemu mahususan ya kuita nyumbani hadi alipohamia Kisumu ambako hatimaye alipatana na mkewe wanayeishi pamoja sasa. Kabla ya kupoteza uwezo wake kuona kabisa, alikuwa akifanya kazi katika shule ya St. Otha ambako alikuwa akibadilisha mfumo wa kawaida hadi ule unaoeleweka na watu wasio na uwezo wa kuona.
Masomo yangu ya shule ya upili nilienda Thika High School for the Blind, nikasomea kule kati ya mwaka wa 89 hadi 92. Haya, kutoka hapo nikaenda kuanza shughuli zangu sasa nyumbani. Nikakaa nyumbani. Wakati wa ngaa nilikuwa naona kidogo, macho yako amezima vile ameziba hivi.
Kwa familia hii, changamoto kuu sasa ni wanao wawili, mkubwa wa miaka 10 akianza kuwa na mahitaji mengi, huku mdogo wa miaka 2 hajakoma kuwa mgonjwa kila wakati.
Mimi nimekuwa nikijiuliza nikasema ama Mungu anipendi. Imekuwa ngumu kwa sababu kama mama hao watoto wanahitaji chakula. Huyo mkubwa ako grade ya 5. Anahitaji uniform, anataka pesa kidogo kidogo za kupeleka shuleni. Sina kazi. Huyu mdogo naye ako 2 years and a half. Hawezi, hata ukimwambia sina ni kama unapiga kelele, maana yeye haelewi kwamba hauna.
Kwa sasa uchumi ni mbaya, sitabidi tu kama mtaenda na nini chakula kimoja kwa siku, ama mkibahatisha ni mara mbili, mradi mmeamka kesho mnashukuru Mungu.
Pamela anatamani tu laiti angekuwa na wazazi, basi angekuwa na kumfariji, ila ana ombi moja tu kwa Rais William Ruto na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o.
Gavana wangu nimpendaye Profesa Nyong'o, maana mimi ni mwalimu wa chekechea, tunaajiriwa na county government. Ningekutana na yeye na nimwambie tu, tafadhali mkubwa, ninataka tu ajira. Ajira nikipata nitaweza kufanya mambo mengi. Kama saa hizi nina mtoto mgonjwa, alianza kuwa mgonjwa on Saturday. Nimefika mahali sasa nimempeleka hospitali, bado magonjwa yanaendelea. Na ningekuwa na hiyo NHIF card, si ningempeleka kwa further medication.
Japo wanasongwa na changamoto sihaba, familia hii imesalia kujiliwaza kwa Pamela kutunga nyimbo za Injili huku Josephat akichezea mkewe gita.
Mimi sina haya kumsifu Mwokozi Yesu, umbali amenitoa.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Kwa kweli.